Na Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya mzee wetu aweze kuenuka hapa akiwa katika hali nzuri, na baada ya kuamka hapa ndipo sasa tumfanyie mpango wa kumsafirisha kwenda nyumbani, au sio?
Nyumbani. Sawa.
Yeye mwenyewe yuko tayari ataka kwenda nyumbani. Alafu pia ikiwa atajitolea mama mmoja awe mke wake itakuwa uzuri zaidi, au sio? Au sio?
Hiyo miaka ijayo sasa, sio mwaka huu au mwakani.
Nakija vipi sababu na mtu mwenye kutizama bwana. Au kena nyumbani wako family iko sio?
Inshallah. Hapa hapa. Hapo kwema.
Nyumbani.
Kwa
Basi chakula kila kitu kiko sawa.
tala tena hapa nakula mpaka nafika ile mambo ya kula hapa usiulize. Hapa isha.
Wala mpaka chazidi. Basi
Yaani sisi asubuhi, jioni, yani muda wote niko yani kazi.
itabidi basi unipatie mimi nichape bwana, mimi nasikia njaa.
Hata hivi mimi nishaisha labda ya jioni. Jioni ndio sima viazi hapa. Vinakaa hapa lakini hapa bwana sima viazi nashangaa nasema ndo dokta.
Sima viazi. Utanifanya mimi nibaki hapa hapa basi.
Ndi.
Ngojee kwanza, ngojee kwanza. Huyu.
James.
Salamu alaikum.
Alaikum salaam.
Habari zenu?
Alhamdulillah.
Vipi?
Nashukuru kwema.
Mambo sawa?
Mambo sawa kabisa bwana.
Ushafanyiziwa?
Kila kitu hapa.
Hakuna shida.
Yaani hamna shida mzee, nashukuru kweli mwepesi.
Kwa hivyo hakuna matatizo.
Hata mimi sina matatizo mzee, nimepoa kabisa.
Kwa hivyo kuna furaha.
Sana, nashukuru alhamdulillah.
Kwa hivyo sikia nafuu.
Kabisa mzee, Mungu atakusaidia bwana.
Sasa umeambiwa baada ya siku ngapi hiyo?
Ndio juzi Ijumaa nilipokuja, Jumamosi nikafanya tiba. Nikakaa kule chini jana Jumamosi, juzi Jumamosi na jana Jumapili nikashinda kule, leo nikamishwa huko juu.
Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama mnavyomuona ndugu yetu Isa alhamdulillah ashafanyiwa operation. Mwangaza nafikiri. Wewe tulia tu.
Hiyo basi panzia iweke huku, hiyo ipeleke huku.
Ashafanyiwa operation na hapa inaitwaje hospitali?
Clown.
Crown, na hapa tuko
Na hii chakataka yake nikuoneshe ni mtoleo maji.
ni wasangalini wasiwezi.
Haya sawa.
Hata family pia kitu tumefanya wasiwezi. Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, alhamdulillah, ndugu yetu Isa huyu ndio yule yule ambaye alikuwa ameomba tumtafutie matibabu na ilikuwa hali yake si mzuri, lakini alhamdulillah baada ya kurusha ile video wakajitokeza madaktari wawili wakasema wako tayari kumfanyizia matibabu bure.
Tabani.
Mmoja katika madaktari hao wawili ni Dr. Othman na mwingine akiwa ni Dr. Abdurrahman. Dr. Abdurrahman ndio aliweza kufaulu kumfanyizia matibabu, lakini yeye alimwakilisha Dr. Anwar Yusuf. Dr. Anwar Yusuf nafikiri ndio alikufanyia.
Ndio huyo mfupi hivi.
Manake kutoka alipokuwa hospitali pilika pilika zilikuwa nyingi.
Ameniambia.
Nilivyokuona kwa uko katika mikono salama hapa, nikasema wata tukashughulike na wengine na wewe.
Naona pa. Hata mimi sikujali, nikaona mimi nishafanya matibabu nikashukuru sana.
Alhamdulillah.
Nikajua matibabu nishapata, muda wote atakuja inshallah.
Basi inshallah ikifika wakati kushuka tutakuja kukuchukua na nitafanya bidii tuonane na madaktari wetu ili mupate kuwajua, ingawa najua watakuwa hawataki, lakini nitafurahi iwapo madaktari wetu wawili hawa Dr.
Ndio. Hamna neno. Sawa sawa. Ndio. Sawa. Sawa sawa.
Abdurrahman na Dr. Anwar Yusuf ili tupate kuzungumza mawili matatu.
Ndio.
Moja katika maswali nitakatua niambie ni kitu gani kilichowafanya wao waweze kujitolea kiasi namna hii kuweza kumtukua mzee wetu na kumfanyia matibabu tena katika hospitali ya private. Yeye mwenyewe alikuwa anataka kupelekwa Coast General, lakini alhamdulillah madaktari wetu hawa wakasema lazima aletwe hapa afanyiwe matibabu katika hali nzuri.
Sawa.
Basi tuendelea kuwashukuru madaktari wetu wawili kama hao, Dr. Athman ingawa hakuwahi kumfanyia, lakini pia tukushukuru na wewe una fungu lako vile vile, hakukupungua kitu, kwa sababu siku zote mtu ulipo na nia yake. Nia yako ilikuwa unataka kumsaidia mzee wetu, lakini ikawa tayari daktari mwingine ashatukua jukumu hilo, basi thawabu utapata vile vile, ni kama kwamba umemfanyia dawa mzee wetu. Na Dr. Abdurrahman pamoja na Dr. Anwar Yusuf pia nanyi Mwenyezi Mungu atawalipa kheri. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Na Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya mzee wetu aweze kuenuka hapa akiwa katika hali nzuri, na baada ya kuamka hapa ndipo sasa tufanyie mpango wa kumsafirisha kwenda nyumbani, au sio?
Nyumbani. Sawa.
Yeye mwenyewe yuko tayari Ataka kwenda nyumbani. Alafu pia ikiwa atajitolea mama mmoja awe mke wake itakuwa uzuri zaidi, au sio? Au sio?
Hiyo miaka ijayo sasa, sio mwaka huu au mwakani.
Nakija vipi sababu na mtu mwenye kutizama bwana. Au kena nyumbani wako family iko sio?
Inshallah. Hapa
Nyumbani.
kwa hiyo bana, kusema kweli bwana, mimi nyumbani kwangu kusema kweli ni mbali sana. Mimi nyumbani kwangu ni mbali kweli, na maana mimi naenda kwenye boda Msumbiji, kule boda Mozambiki na Tanzania kule Maputo. Unajua sisi wazee wetu
Yaani kwenye mpaka baina Mozambiki na Tanzania.
kwa sababu mimi wazee wangu wa Makonde kusema kweli. Isipokuwa tu sasa wale wa Makonde kuna Makonde mbili, kuna Machinga na Makonde wa Chanjo. Sasa sisi tulikuwa tunakaa kule Mozambiki kwa Makonde kwa sababu kule tulikuwa kama tumpata huru kuna Nyerere, kwa tunakwenda kama hatuna wakimbizi. Sasa ilipoanza mambo ya vita miaka hiyo Samora, sasa wazee wakikimbia wakaja kukaa Lindi pale sasa. Maana pale Lindi kama ndo kama sehemu ya kujificha kukaa pale kwa usalama. Sasa tulikaa sana muda mrefu mpaka mimi nikaona maisha pale magumu nini, si unajua ukikimbia, nikakimbilia kuja Dar es Salaam.
Kenya.
Dar es Salaam sikukaa, nikaja zangu Mombasa, ndo nimeishi sana muda mrefu.
Kenya.
Sasa nikishuka kule pale mpaka na vitu fresh vya kuvukia kama ni passport yangu na kitambulisho, kwa sababu nikaenda kule vile naulizwa tena, unaenda wapi, unatoka wapi?
Ya, inshallah sisi tutakupeleka kwa wizara ya balozi ambassador inshallah, na wao watatupa jukumu la kuweza kukuvukisha inshallah.
Ambassador. Ndo taratibu sasa, kwa sababu hata nikipata matatizo kule kati vile vitu vitaweza kunisaidia tena mimi kutibiwa, nitakuwa umetoka wapi, natoka hivi, ulikuwa unafanya nini hivi, lete maana kwa ni kitambulisho tu na hiyo passport.
Tabu.
Mambo ya sha kule sio sawa.
Kwa hivyo sababu hasa kufanya wewe uje huku ni vita.
Sisi tulikimbia vita miaka mingi sana wazee kule wa Makonde kule. Si ndio nakwambia mimi kule sasa kwa kifupi, sa family mimi kwa sina, lakini nitarudi tu kwa sababu wewe ushaniambia.
Ulipokuja hapa hukuwahi kuoa?
Maisha yenyewe magumu, nimekaa sana Somali mimi. Nimekaa sana Somali kwa salamu.
Wa alaikum salaam wewe. Basi kwa wale ambao walikuwa wana hamu wataka kumuona mzee wetu kuwa amesaidika ama hajasaidika, alhamdulillah ashasaidika. Sahihi, waendelee na matibabu, ashafanya operation baada ya kumaliza siku za kukaa hapa kama alizopangiwa na daktari. Inshallah tukishuka naye inshallah tutafanya mpango tumregeshe nyumbani inshallah. Bado na ikiwa kuna mtu yoyote ana lolote ambalo kwamba aweza kumsaidia, basi ni vyema akija akionana na yeye inshallah. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basi chakula kila kitu kiko sawa.
Tena hapa nakula mpaka nasikia ile mambo ya kula hapa usiulize. Hapa isha.
Wala mpaka chazidi. Basi
Yaani sisi asubuhi, jioni, yani muda wote niko yani kazi.
itabidi basi unipatie mimi nichape bwana, mimi nasikia njaa.
Hata hivi mimi nishaisha hata ya jioni. Jioni ndio sima viazi hapa. Vinakaa hapa lakini hapa bwana sima viazi nashangaa nasema ndo daktari.
Sima viazi. Utanifanya mimi nibaki hapa hapa basi.
Ndio bwana.
Nani yako?
Huyu hapa. Huyu hapa ndio huyu ndugu yangu vile vile tulikuwa tunaikaa wote huko Kongowea.
Oh.
Sasa kuna muda mrefu mimi nilikuwa hawajanipata. Unajua mimi nikitoka kule siwezi kuambia mimi nakwenda hivi kule, lakini sasa mimi mambo yangu yote namaliza pale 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 ilipokuwa naishi, kwa sababu bibi ndo alikuwa pale. Yule mzee Twahili na yule bibi au ndio alikuwa nao pale. Sasa mimi nikitoka kule wanajua kabisa mimi niko pale. Sasa kama siku mbili tatu zile sikukuona, wale jana ndo walitafuta pale, wakaenda pale ndo nikawa niko hapa.
Amekukosa ndio kuja kutafuta.
Sasa jana alikuja hapa.
Okay, sawa. Basi sawa, tutazidi kuwasiliana sawa? Sasa tukimbilie kidogo mahali sawa?
Inshallah Mungu atapenda. Sawa sawa.
Haya, maasalamu jamaa.
Asante.
Wa alaikum salam.
Hii hapa mimi tu au ni
Hajaja kuangalia? Eh? Babu hajaja kukuangalia.
babu hata kwa kama namba kazia sasa atakuja, lakini
Babu hajaja kuangalia rafiki yako.
atakuja.
Wewe ndio kwa vishindo kunipigia masimu ndio msaidie, kisha unkaa makini huko ha? Na Tana River ya kungojea. Haya.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.